Tumeamua kufanya ziara hii. Moja ya changamoto ambayo tumekutana nazo Ofisi ya Rais TAMISEMI ni baadhi ya maafisa utumishi na baadhi ya maafisa elimu kwenye baadhi ya halmashauri kutokuelewa vyema taratibu, kanuni na sheria zinazoendesha utumishi wa umma serikalini. Moja ya changamoto tuliyokutana nayo katika mkoa wa Tanga na tumezungumza kwa pamoja, na hii tuliipata baada ya kufungua kituo chetu cha huduma kwa wateja. Kama unavyofahamu, wiki moja iliyopita tumefungua kituo cha huduma kwa wateja pale Ofisi ya Rais TAMISEMI makao makuu. Moja ya changamoto nyingi zilizokuwa zinakuja ni baadhi tu ya walimu au watumishi wa umma kulalamika kwamba wanapotaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine hawapati vibali au hawapitishiwi barua zao na wasimamizi wa vituo. Sasa hili jambo kutokana na taratibu za utumishi wa umma ni jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu barua ile inaandikwa kwa katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi au katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Inategemea na mtumishi huyo ameajiriwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI au Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Sasa wewe unapopitishiwa barua ile, unatakiwa kufanya pale jambo moja tu, ni kupitisha barua ile na kutoa maoni yako kama mkuu wa kituo kwamba nimepitisha barua hii ya kuhama, lakini naomba atakapohamishwa mtumishi huyu niletee mtumishi mwingine mbadala. Au nimepitisha barua hii lakini eneo mtumishi huyu ni muhimu na eneo hili haliwezi kufanyika bila kuwa na mtumishi huyu au mtumishi mwenye sifa za aina hii. Baada ya kutoa taarifa ile na kupitisha barua husika, sasa maana yake umempa taarifa aliyeandikiwa barua, kwa maana katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI au katibu mkuu utumishi, kuhusu uhamisho wa mtumishi husika. Hivyo atakapofanya maamuzi, anakuwa amefanya maamuzi akiwa na taarifa kwamba mtumishi huyu anapohama basi apatikane mbadala, au mtumishi huyu anapohamishwa au asihamishwe kutokana na sababu hii. Hivyo katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora atawasiliana na mtumishi husika na kumpa feedback, au katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI atafanya hivyo. Lakini mkuu wa kituo au mkuu wa sehemu ya kazi kukataa na kusema uhamisho umesitishwa kutokana na taratibu za kiutumishi, hilo sio jukumu la mkuu wa kituo. Ambaye amesitisha uhamisho huo atajibu na atamjibu mtumishi kwamba hatuwezi kukuhamisha kwa sasa hivi kwa sababu unapotaka kwenda hakuna nafasi. Hatuwezi kuhamisha kwa sasa hivi kwa sababu hatuna hela za uhamisho, au hatuwezi kukuhamisha sasa hivi kwa sababu hatuna mtu wa kureplace nafasi yako unayoiacha.
Taratibu zinasema mtumishi akiomba kuhama, wewe pitisha, andika komenti yako tu pale. Sina walimu wa kutosha, kama huna walimu wa kutosha. Maana ukisema huna walimu wa kutosha, mimi nitakuuliza uliniandikia barua lini ya kuniomba walimu? Maana unaweza kusema huna walimu wa kutosha, lakini kumbe wala hujasema. Na unaweza kuwa una haki kabisa ya kutokumruhusu ule, kutokutaka ule aruhusiwe, lakini ulishaomba replacement. Sijui inaeleweka hapo? Kwa sababu fine, huyu mwalimu anataka kwenda kusoma. Mimi nimewaambieni, mimi nilikuwa mwalimu wenzenu, nimefundisha sekondari. Wale maafisa elimu wangu nilivyojaza fomu kwenda kusoma walinipitishia. Leo hii ni naibu katibu mkuu utumishi, asingenipitishia fomu yule kwenda kusoma, mimi leo ningesimama hapa? Tunaulizana tu maswali ya wazi hapa.
Nimesikiliza Katibu Mkuu wa TAMISEMI na ameeleza vitu vingi vizuri, na mojawapo ni ufunguzi wa hiki kituo call center ambayo kimsingi itakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu sisi kama viongozi, kama wakuu wa shule, kwa ajili ya kufikisha taarifa moja kwa moja kwa wizara na kwa watendaji wa wizara kwa ajili ya kutatua hizo changamoto. Mengi wanayafanya ambayo labda pengine ni yale yale tu, kuendelea tu kuongeza msisitizo au usimamizi, ni kwamba yale mambo yanayofika katika kile kituo basi yawe yanashughulikiwa kwa wakati na kuweza watu kupata mrejesho kwa wakati. Hii itajenga imani kwamba sasa serikali yao inawajibika ipasavyo na inawatumikia wananchi, na kwa hili nadhani kwa serikali ya awamu ya tano halina shaka sana.
Tunaamini kabisa kwamba ile call center itakuwa ni msaada sana kwetu. Kwanza itatusaidia kupeleka changamoto zetu kwa urahisi zaidi, na pale ambapo changamoto za walimu zitakuwa solved, itakuwa pia itasaidia kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mwanzoni ilikuwa tunaandika barua, muda mrefu barua inaenda, viambatanisho vinaenda, mara imepotea, mara faili halionekani. Kwa hiyo unaenda unafuatilia, unaambiwa andika tena, inaenda tena, mwisho wa siku unakata tamaa na unaacha kufuatilia kile kitu ambacho ni haki yako. Lakini kupitia hii call center Ina maana kwamba mtu unaweza ukatuma taarifa zako au shida yako moja kwa moja bila kuipitisha kwa mtu mwingine yoyote. Ukaituma TAMISEMI moja kwa moja na ikapokelewa na ikafanyiwa kazi kwa wakati na ukapata majibu mazuri ya kuridhisha na tukafanya kazi bila vinyongo vyovyote.